Hivi sasa nitakupeleke moja kwa moja katika eneo la Eastleigh hapa Nairobi, ambapo viongozi pia wanazungumza na wananchi kuhusiana na mkasa ulioweza kupoteza Wakenya 21 kule Dusit D2. Tuweze kusikia kinachoendelea kwa sasa.
Viongozi wa hapa ili wajizungumzie wenyewe, tusikie sauti yao. Namkaribisha Mzee Hussein Roba ambaye ndio mwenyekiti wa Eastleigh Residents Association.
Asanti sana Mheshimiwa Bwana Yusuf Hassan Abdi. Mimi nasema kwa niaba ya wakaaji wa Eastleigh, hiyo yaliyotokea katika sehemu ya Riverside tumesikitika sana. Vile mheshimiwa alivyotamka ya kwamba sisi iko na wananchi wengine pamoja na tuungana na wao katika masikitiko hili, na vile mnavyoona hata sisi wana wa Eastleigh tumepoteza vijana wetu wasomi, ambapo wangekuwa viongozi wa kesho. Mliona wakizikwa juzi, na tunasikitika sana, na sisi hatuungi Al-Shabaab mkono wala chochote. Sisi tunaungana na wananchi wa Kenya kama Wanakenya wengine katika masikitiko hiki ambacho kimetuudhi sana na kimetupa jeraha katika moyoni mwetu. Nina hakika ya kwamba sisi wakazi wa Eastleigh ni wafanyabiashara na ni watu wanashughulika na mkate wao wa siku. Hawashughuliki na mambo mabaya katika sehemu hili letu la Eastleigh. Hata inatambuliwa katika Nairobi nzima ya kwamba Eastleigh ni wafanyabiashara haswa jumla kwa Kamkunji wetu vile mnavyojua. Naye tunawaambia serikali tuko pamoja, tunaungana naye pamoja na mheshimiwa wetu, pamoja na business community, pamoja na nyumba kumi yetu, pamoja na Eastleigh resident. Sisi zote tunaungana pamoja kuyapinga hii, na vijana wetu wako tayari kuyatambua kama kuna ubaya yote inaweza kuja kwa sehemu hii au kuwa na mtu mbaya yote anayekuja sehemu hii. Tunasikitika na hii masikitiko, tunaambia serikali tuko pamoja na wananchi, pamoja na serikali kuu, pamoja na serikali ya kaunti zote. Sina shaka ya kwamba nyinyi wote mtaungana nasi na mkipata information yote, namba mmeonyeshwa ya kuweza kupiga report, na hiyo namba haionyeshi jina la mtu wala haionyeshi namba ya mtu. Tafadhali pigeni hiyo namba, SMS hiyo, na iweze kuungana na iweze kulete ushirika. Tafadhalini kwa hisani yenu vijana wetu. Hiyo ndio maoni, na sasa ninampa mmoja wa business community ambapo Bwana Umar atayazungumza kama kiongozi wa business community. Asante bwana.
Thank you so much. On behalf of Eastleigh Business District Association, my name is Omar Yusuf. I'm organizing
Chini kidogo. Hoos u dhig afka.
Okay, my name is Omar Yusuf Abdi. I'm the organizing secretary of Eastleigh Business District Association. On behalf of all Eastleigh business members, I would like to thank our MP, Honorable Yusuf Hassan, to attend this solidarity with our Kenyans who lost them. As members, we lost two members of this society at Riverside, together with all other Kenyans who lost their lives and those also who are injured. We stand with them now and forever. As society, we support our government. I would like to appreciate the good work that our security men and men of our security did for the short time that they have finished that operation. Now we close all our shops today to stand with our Kenyans who we lost. We closed over 10,000 shops. It was very difficult for business people to close their shops, but we closed because of our Kenyans that we lost, that heinous act. Al-Shabaab has no, we do not support Al-Shabaab. They do not have support from this society now and forever. We are the victims, the first victims who are members of our society, and together with all other Kenyans, we say poleni sana, and we will be there with them forever.